Mtazamaji, kinara wa Azimio Raila Odinga hii leo amesherehekea siku yake ya kuzaliwa katika kaunti ya Kilifi katika makazi ya watoto ya Malindi. Sherehe ya siku ya kuzaliwa kwake ilifaa kusherehekewa katika baadhi ya miji nchini kwa kukata keki kama ishara ya kupunguza gharama ya maisha kwa Wakenya. Hata hivyo, hapa Nairobi maafisa wa polisi walikatiza sherehe hizo, jinsi alivyosimulia Nuru Abdulaziz.
Katika kaunti ya Nairobi, katikati mwa jiji kuu la Nairobi, sherehe ilianza vyema, ila baada ya muda mchache ilikuwa mguu niponye. Maafisa wa polisi hawakupoteza muda, walirusha vitoza machozi kuwatawanya waliokuwepo katika sherehe hiyo ya siku ya kuzaliwa kwa Raila Odinga. Kilicholengwa sana kilikuwa keki hiyo ambayo ilifaa kukatwa kama ishara ya kupunguza gharama ya maisha kwa Wakenya. Wacha tuchukue keki. Wacha tuchukue keki. Licha ya jaribio la kuiokoa keki, ilikuwa ndio mwisho wa keki. Je, hii ina maana ishara hiyo ya kupungua kwa gharama ya maisha haitafikiwa? Hata hivyo, mvutano kati ya waliokuwa wakisherehekea na maafisa wa polisi uliendelea kwa muda.
This intolerance must stop. This is not the way to begin the year 2024. Maybe somebody somewhere is afraid of a people's revolution. Maybe. And they see a revolution in a cake.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Kilifi, sherehe ya kuzaliwa kwa Raila Odinga iliendelea vyema katika makazi ya watoto ya Malindi. Raila alikata keki na watoto hao katika sherehe iliyohudhuriwa na mkewe Ida Odinga na baadhi ya viongozi wa Azimio.
Tusherekee na watoto mayatima. Kwa sababu gani? Hawa watoto ni yatima, wana maisha wao wenyewe hawakuchagua wawe mayatima.
Na katika kaunti ya Kajiado, sherehe ya siku ya kuzaliwa ya Odinga ilifanyika bila tatizo lolote. Keki hiyo iliandikwa mambo ambayo yanalengwa kupunguzwa ili kupunguza gharama ya maisha kwa Wakenya. Nuru Abdulaziz, NTV.